Ndio maana nina mask.
Yes, what's up? Ni mimi hapa, hakuna kulala, niko Mama Ngina Waterfront na mimi ni mfanyabiashara hapa ndani na napenda hii kazi yangu ya ice cream. Na hapa ndani pia tunapata warembo kama hao ambao wamekuja kutembelea Mama Ngina hapa ndani, na huku Mama Ngina huwa tunafanya, kuna mchakato ambao tunafanyaga hapa mambo na usafi hapa ndani, na mrembo amekagua kagua hapa ndani akaona vile Mama Ngina iko, na yeye atasema kama ameridhika na hii Mama Ngina usafi iko vipi. Kwanza unaitwa nani madam?
Kwa majina ni Charity Ouma. I'm from Kenya. Nilipoingia Mama Ngina nilifurahishwa, maana watu wamejitolea kufanya usafi, kwa vile Waswahili walisema usafi ni kitu cha muhimu. Nimefurahia sana tena, ninge encourage wale wafanyikazi wa Mama Ngina, wanabiashara waendelee na moyo safi vile wameanza.
Umesema jina lako ni nani kwanza?
Charity Ouma.
Anaitwa Charity Ouma, ni msichana mwingine mpole sana, tena ni mgeni wetu hapa Mama Ngina. Amesema Mama Ngina amefurahia na usafi ya Mama Ngina. Na nikuulize madam, tangu uingie hapa ndani usaipanda ngamia ama farasi?
Nimepanda kama zote tena nafurahia kabisa, maana wafanyikazi au wanabiashara wale ambao wako humu ndani wanajua kuongea vizuri na customer zao, wana heshima ya kwao.
Eh,
Hata hawa wanabiashara wa ice cream wana heshima zao kabisa.
eh.
Sijaona kile kibaya ama chochote kibaya ndani.
Na hao wanaume wa ice cream ama hao wanaume wa farasi ama wa magari au hawakusumbui na vile msichana mrembo hivi?
Hiyo itakuwa part of the story, kwa sababu mimi nimekuja kutembea Mama Ngina na nikakutana na hawa wanabiashara, utaongea nao wale utakubaliana nao, maana mtu atakuita baby baby.
Ongea tu. Eh, eh,
Sasa ni ile uongee nao vizuri, ukiongea nao vibaya utaambiwa ah, dada wewe una maringo, lakini hiyo maringo ndo hatutaki. We are associate together, tunakuwa marafiki na kazi inaendelea.
Na mrembo, fununu nimesikia tu ati wewe unafanya makeup. Utueleze tu makeup hata kama huna, utueleze tu. Kuna wengine labda wako kule bara hawajui maana makeup ni nini, inawekwa wapi, wajui labda inawekwa kwa mguu ama inawekwa kwa dada. Hebu ongea kuhusu makeup, hata mimi sijui maana makeup ni nini.
Kwa wale warembo au wale wasichana wanapenda makeup, mi nafanya na beauty gallery. Tena I'm a beauty therapist by the way. So kwa wale hawajui makeup, tunafaa warembo tunafaa tujirembeshe vizuri, ili hata mwanamume akikuapproach anaona uko vizuri, umerembeka, unakaa poa. Sasa makeup inaanza na wewe mwenyewe kwa usafi. Makeup ni kama pons, unaweza kuwa na lipstick, anything you want to be. So you start kwa ile wakati unaanza, usianze ati mtu fulani anaanza. Anza ukijua uko na courage, unajua kenye unataka kwa maisha. So something to do with makeup, nadhani wale warembo wanafanywa makeup wanajua. So mimi nafanya na wale watu wa beauty gallery and I'm a beauty therapist. Kinitafuta niko hapa Mama Ngina, niko Mombasa. Maybe kuna wale wanaweza tafuta contact or what.
Sasa mimi nauliza hii mambo na makeup, kuna hii ya kuweka kwa kucha hii. Unakuta msichana ameweka makeup, yaani ameweka ile kucha ile zile ndefu, mnaweka ile kucha ile ndefu ndefu, si ndio? Sasa akienda kufua, akifua nguo anazitoa ama vipi? Mtu elezee, labda amejifua.
Mimi nikishakubandikia hiyo kucha huwezi ukaitoa.
Eh,
And it is also possible kufua, utakuwa nayo vizuri sana. Ni vile mara ya kwanza ukiiweka itakusumbua kama we ni mtu wa kuweka wa kwanza, lakini kama umezoea itakusumbua. So warembo tukue tumerembeka kidogo, at least hata ukiwa na mwanaume wako ama boyfriend wako.
Ngia nenda ofisa kave kindu kingi.
Siku hizi nasema ati mapua poa, ukiwa na poa umeenda out umeng'ara, si hapa.
Kase ndena kamera kase winayo.
Kwanza hapa Mama Ngina tunafaa tung'are kabisa. Hapa tuko na watu wa magari, hao watu wa ice cream.
Kase.
By the way, let us not kuangalia ati
Indi usija nayo kase ve vandu ngukoseie Ngai. Ngai nono kironde maithuke kovinduka.
wa ice cream.
Koka uva kase.
Guys, Ndo wameanzia, lakini mbeleni watakuwa wale ambao wako juu zaidi. Sasa ukirembeka naye pia atasema, ah, huyu mrembo ni mrembo sana, yani amenivutia kiasi kwamba nataka nikuwe naye. Usijiringe sana, maisha tunaanza polepole. Utaona wewe hata kama si lazima uweke makeup, lakini unaweza pata mtu kama huyu hakuna kulala hapa Mama Ngina, akakuita akakwambia hakuna yule Charity Ouma pale Beauty Gallery, hataenda kurembeshe huyu hakuna kulala na mjua kabisa, na yani ni yule mtu anapenda mambo ya usafi sana. Sasa kama ni mrembo, try search me, tukutane tufanye mambo.
Bado niko na swali kuhusu hii makeup hii. Kuna msichana labda ametoka bara, she look ugly, yani haonekani vizuri vile. Sasa nyinyi ndio mnatoa mtu katika sura, kwa ile sura mbaya hadi anakuwa sasa sura mzuri. Sasa mnaanza na nini mpaka huyu msichana anakuja anavutia na alikuwa ametoka nyumbani kama havutii, mnafanyaje?
Okay, kutoka bara si sababu ya, yani kama umezaliwa mtu wa kung'ara, we utang'ara, na ukiwa msichana yule ambaye umezaliwa mchafu mchafu, utabaki ukiwa mchafu. So kwa wale nimekutana nao, unapata mtu ametoka bara kama Siaya, Kisumu, the Luos or the Luhyas, Wakamba wanatoka bara, umeparara, wanakuja pale unawafanyia makeup, yani hata unawafanyia face scrub, unawascrub uso, hizo pimples zinatoka, wanang'ara, lipstick, unapata ameng'ara sana, yani mpaka anavutia watu kiasi kwamba unapata ile wakati alikuwa ameparara watu hawakuwa wanamfuata, lakini vile ameenda pale Beauty Gallery akarembeshwa vizuri, akawekewa makucha, akafanyiwa scrubbing, yani mtoto anakaa vizuri mwenyewe, yani utavutiwa naye. Sasa tukutane, tuzidi kukua wasafi, tukue warembo na kazi iendelee mbele.
Asante sana madam kwa yani hiyo kazi umesomea kabisa kabisa, na sasa watu wakisema wanataka wewe watakupata wapi?
Mimi ukinitafuta niko hapa Mama Ngina kwa wale wako Mombasa, lakini mimi pia ni huwa napigiwa simu, so kama watakuwa wanahitaji namba nitapeana. Okay, namba yangu ni 0789758253. Nitarudia tena kwa mara ya pili 0789758253. Hiyo ukipiga hata muda, yani kila saa utanipata nayo mimi. Tuseme Facebook najiita Charity Ouma, TikTok niko pale as Lady Toxa.
Sasa nilikuwa nauliza hivi, umeshapatiana namba. Sasa hii namba ni ya biashara, lakini si ya mtu asijaribu kutongoza kwa hiyo namba. Hebu andike kwa hiyo namba.
Anyway, bado niko soko, sijaolewa. Wale ambao watakuwa wananihitaji kisokosoko bado niko jamani.
WhatsApp mimi hapa kama hakuna kulala. Umekuta hiyo dema baadaye ameongea vizuri sana. Amesema baada ya soko na tena hakuna ni mtu ambaye ni mchapakazi, hakuna kazi yako, umesikia vile amesema. Lakini niko naumiza hivi. Sasa ukiweka makucha hizi za kubandika, makucha bandia, na mimi nataka unioshee manguo, utaosha? Hapo ni swali najiulizia, ama utanifanya mimi nikuandikie mail. Lakini nashukuru sana dada yangu, na uendelee hivyo hivyo na uzidi. Na hiyo namba amepatiana, amesema kusoka hana shida, ukipiga atareceive. Asanteni.
Mama.